Mheshimiwa Bernadetha Kasabago Mushashu atafuatiwa na Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja ya kamati hizi mbili, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii pamoja na kamati ya usemi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ni sehemu ya mapendekezo yaliyowekwa kule. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita pamoja inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi mkubwa mkubwa sana wa miundombinu katika elimu na katika afya. Wote tumeshuhudia ujenzi mkubwa wa madarasa, ujenzi mkubwa wa zahanati, vituo vya afya, hata hospitali. Tunasema mama asante sana kwa sababu wewe unawajali wa Tanzania. Tatizo lililobaki ambalo ni kubwa sana ni tatizo la uhaba wa watumishi ambalo sasa linaanza kufunika kazi nzuri, linaanza kufifisha kazi nzuri iliyofanywa na serikali. Serikali imejenga majengo yako pale, lakini kama hakuna watumishi inaonekana kwamba hatujapata thamani ya pesa iliyotumika. Mheshimiwa, daktari leo akifanya makosa wakati anatekeleza kazi zake, athari utaziona pale pale, mgonjwa ataugua zaidi au ataweza kufikia mpaka kwenye kifo. Lakini kwenye mfumo wa elimu, kosa likitokea leo, athari utakuja kuziona miaka kadhaa baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokiona leo cha kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi katika mtihani ya kidato cha 4 ni kwa sababu haya matokeo yanatokana na uchache wa walimu uliokuwepo kwa miaka mingi kadhaa. Pale ambapo kuna walimu wa kutosha, ufaulu uko juu. Pale ambapo kuna walimu wachache, ufaulu uko chini. Kwa mfano, ukiangalia taarifa za ufaulu katika kidato cha 4 mwaka 2022 kwenye masomo ya historia, jiografia, Kiswahili, ambapo unakuta upungufu wa walimu ni 5%, 8%, 24%. Hata ufaulu uko juu kwa sababu unakuta kwenye Kiswahili wameshindwa tu 4%, kwenye historia wameshindwa asilimia kama 46. Lakini ukienda kwenye masomo ya sayansi na hisabati, huko ndio kuna kasheshe, wanafunzi wengi wanashindwa. Physics wameshindwa kwa asilimia 70, tuna upungufu wa walimu 77% na wanafunzi wameshindwa kwa 82%. Mathematics wameshindwa kwa 83% kwa sababu tuna upungufu wa walimu zaidi ya 71%. Lakini ndugu zangu, hebu angalia sasa hivi kwenye shule zetu za kata tumeanza kupata division 1, tunapata division 2, tunapata division 3. Ukiona shule ambazo zimeanza kutoa matokeo mazuri kama hayo, ujue kwamba kuna walimu wazuri kwenye shule hizo. Lakini kule ambapo hakuna walimu, hali ni mbaya. Sasa nilikuwa najiuliza, hali hii ikiendelea kwa miaka 10, 15 ijayo, watoto wakaendelea kufeli mathematics, wakafeli physics, wakafeli biology, wakafeli chemistry, itakuwaje? Tutawakosa wanasayansi, tunawakosa wanateknolojia ambao tunawahitaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, je, hao wanafunzi ambao wamesoma kwenye hizi shule ambazo zina walimu watatu mpaka watano baada ya kuwa na walimu 15 mpaka 20, kwa hiyo ina maana wamesomeshwa nusu nusu, maisha yao yatakuwaje? Huyu mtoto anapomaliza kidato cha 4 utakuta wanamwandika kwamba aliyeshinda wameandika pass, aliyeshindwa wameandika fail. Huyu ambaye hakuwa na walimu ni kweli amefeli? Na ishauri serikali na wale wa baraza la mitihani waongeze kategori ya tatu, kuwe kuna pass, fail na huyu hakufundishwa. Maanake huyu unamlebo kwamba ameshindwa miaka yake yote, lakini kumbe wewe ukuweza kumpatia walimu wa kumfundisha. Kwa hiyo pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa ya ujenzi wa miundombinu katika afya na elimu, nilikuwa na pendekezo yafuatayo. Kwa sasa tungesimamisha kidogo mambo ya ujenzi Ninajua kwamba bado tunacho kibarua cha kujenga majengo mengine kwenye afya na elimu hayajatosha, lakini ili kusudi tusicompromise ubora, tusimamishe kidogo ujenzi, tutumie hizo hela, serikali itoe vibali, tuajiri watumishi kwenye afya na elimu. Lakini najua serikali haiwezi kuajiri walimu wote na watumishi wote wanaokosekana. Tunao wengi walio ambao wamesoma wako mitaani, wengine unawakuta mpaka kwenye maduka humu, kwenye maduka ya Wahindi wanafanya kazi ili mradi anapata kitu chochote cha kujikimu. Tuwaajiri hawa wote kwenye basis za kujitolea. Wakiambiwa waende kujitolea watakubali. Serikali walipe posho kidogo kidogo, na pale itakapotokea ajira basi hao wapate priority au kipaumbele cha kwanza kuweza kupata hizo ajira, lakini tutakuwa tumeziba lile ombwe la kukosa watumishi na kukosa kutoa elimu bora au afya iliyo bora.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, vituo vyetu vya afya havina maji. Tumetembelea miradi mingine tumekuta kwamba wanavuna maji ya mvua, lakini unakuta kwenye maeneo yetu tunayo mvua lakini tunashindwa kuvuna maji, tunashindwa kuyatriti. Maeneo ya hospitali unakuta kuna nesi anaamka asubuhi anaenda kuchota kwanza maji akafanya usafi, alafu ndiye arudi kuja kuwahudumia watu. Maji yenyewe yanatoka kwenye visima vifupi, kwa hiyo sio safi na salama. Nilikuwa napendekeza kwa serikali sasa hivi kila mradi wa zahanati na kituo cha afya unaokwenda kujengwa, komponenti mojawapo iwe lazima kuwe na mfumo wa maji safi na salama. Tuvune maji, tutengeneze matanki, tutumie ultraviolet water disinfection tuweze kudisinfect hayo maji.
Haya, asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja za kamati zote mbili. Asante sana.
Asante.